Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Mtibwa Sukari dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club utakaopigwa kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck amesema hakuna kisingizio chochote kuelekea kwenye mchezo huo, akasisitiza kwamba liwake jua, inyeshe mvua, iwe sababu, hakuna sababu yoyote ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupata matokeo mabaya ama hakuna kisingizio endapo Simba Sports Club itaweza kupoteza mchezo huo. Kwa hiyo akatizama upande wa waamuzi pia na kusema kwamba hata waamuzi nao hawawezi kuwa sababu ya Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo huo, akijaribu kutengeneza focus ya kikosi chake ambacho kimetua pale mkoani Morogoro takriban siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuweza kuanza mazoezi na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sukari wanatamtamu hawa kutokea pale mkoani Morogoro. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kimetoka kupata machungu ya kupoteza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara wa kwanza chini ya Sven Vandenbroeck mara baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutokea kwa maafande wa JKT Tanzania kwenye mchezo ambao ulipigwa kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na mchezo ambao ulizua story nyingi sana, ulizua tetesi nyingi sana kuhusiana na Sven Vandenbroeck, umezua maswali mengi sana kuhusiana na uwezo wake wa kuifundisha Simba, umeleta changamoto nyingi sana ndani ya kikosi, ndani ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ndani ya uongozi na mambo mengi ambayo yanaendelea mara baada ya Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo huo. Lakini mchezo huo uliwamiss baadhi ya wachezaji ambao inatajwa kwenye kikosi dhidi ya Mtibwa Sukari wanaweza kuweza kuwa nafasi ya kuwa kwenye kikosi ambao kina Yusuf Mlipili, lakini pia wachezaji wengine kina Deo Kanda ambao waliweza kupata injury kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans tangu Januari 4 hajaweza kushiriki kwenye mchezo mwingine wowote ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na kuwa na injury. Lakini pia tunaweza kushuhudia mabeki wa kulia Shomari Kapombe akiweza kurejea kwenye kikosi. Ukitizama upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior naye anaweza kurejea kwenye kikosi mara baada ya kuwa amesumbuliwa na maradhi kwenye mechi takriban moja ama mbili zilizopita, kwa hiyo anaweza kupata nafasi. Lakini tulimshuhudia Mluguru Shiza Ramadhani Kichuya naye akiweza kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia kina Mlipili nao wanatajwa kuwa kwenye dimandi kubwa, hasa eneo la defense ambalo limeonekana kuwa ni eneo la changamoto. Kwa hiyo kauli hiyo ya Vandenbroeck inaonekana ni jinsi gani ambavyo anatengeneza mindset za wachezaji wake kuachana na kile ambacho kimepita. Na kama tunavyojua, Simba Sports Club ina michezo migumu sana, ina ratiba ngumu sana, sio Simba peke yake bali ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu inaonekana kuwa tough, na Simba Sports Club itakuwa na michezo mingi sana na ikianza safari ya kutoka mikoani. Kwa hiyo ikitoka hapa inaenda kwenye michezo mwingine na yenyewe ni mchezo wa away kwenye nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni michezo ambayo yenye changamoto kubwa kwa kikosi cha klabu soka ya Simba, kwa Sven Vandenbroeck ambaye ameonekana Simba Sports Club hivi karibuni imekuwa haichezi vizuri licha ya kuweza kupata matokeo kwenye baadhi ya michezo, lakini michezo mingine ikionekana kutanguliwa kwenye kufungwa kwenye magoli ya mapema na changamoto nyingine nyingi kama hizo. Kwa hiyo alichokizungumza Sven pengine kinatengeneza hiyo mindset kwa mashabiki, wachezaji waende na mindset ya pamoja kwamba hakuna kitu ambacho kitaizuia Simba Sports Club kuweza kupata matokeo, akisema kwamba inyeshe mvua, liwake jua, hakuna kitu ambacho kitakuwa ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kupoteza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo so far hiyo ndo taarifa ambayo ameizungumza Sven Vandenbroeck akielekea kwenye press ya kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sukari, mchezo ambao utafanyika majira saa 10 jioni kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo ni changamoto mpya, lakini urejeo wa wachezaji hawa ambao wanaonekana kutengeneza nafasi kubwa ndani ya kikosi, kuwa na impact kubwa. Mtu kama Deo Kanda ameonekana kuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi, akiwa ni mchezaji muhimu sana ambaye anapiga mabiliji yale tunasema, na akiwa ni mchezaji ambaye kuumia kwake kulionyesha mapungufu makubwa kwenye eneo ambalo analicheza, na inaonekana pengo lake linahitajika kuzibwa haraka iwezekanavyo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini pia hii ni nafasi nyingine kwa Luis Jose Miquissone ambaye tulimshuhudia akicheza mchezo wake wa kwanza akionyesha uwezo mkubwa, lakini pia pengine tunaweza kushuhudia urejeo wa Aishi Salum Manula kwenye kikosi, bado haijajulikana kama anaweza kupata nafasi. Bado je, tunaweza kushuhudia Yusuf Mlipili akiweza kupangwa? Bado na yenyewe haijathibitika kutokana na changamoto hasa kwenye eneo la ulinzi ambalo limekuwa likilalamikiwa sana hivi karibuni kwa kuto kuruhusu kwa kuto kupata clean sheet kwenye michezo mbalimbali. Lakini upande wa kulia mashavuni kule tunaweza kumshuhudia Shomari Kapombe akirejea na tukashuhudia ile flow ama kuteleza kwa Shomari kama jinsi ambavyo tumekuwa tukimshuhudia. Lakini upande wa kushoto pia Gadiel Michael hakuwa na mchezo mzuri sana kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, akionekana kupoa hasa kwenye ile situations za kupandisha mashambulizi. Kwa hiyo kurejea kwa Mohamed Hussein kunaweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha Simba ambacho kinatafuta matokeo kwa hali na mali hasa kwenye mchezo huo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kocha ameweza kuzungumza yake akiweka mbali tetesi ambazo zimekuwa zikimkumba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyojua, mara baada ya kupoteza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, tetesi nyingi sana, mashabiki walionekana kuwa na hasira sana na wakimtaka mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji aweze kumuondoa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck mara moja iwezekanavyo, ili aweze kuleta kocha mwingine ambaye atakuja kuleta mabadiliko ndani ya kikosi. Lakini pengine bado anayo nafasi ya kujitetea kwenye michezo iliyobaki ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na urejeo wa wachezaji hao ambao nimeweza kukutajia wanaweza kuja kupambana na kuhakikisha kwamba wanakinusuru kibarua cha Sven Vandenbroeck ambaye anaonekana kuwa on the edge endapo Simba Sports Club itaendelea kupata matokeo ambayo ni ya changamoto, matokeo ya kupoteza michezo, matokeo ya kuruhusu mabao, lakini pia kucheza chini ya kiwango, kwa sababu kitu ambacho mashabiki wengi wamekilalamikia hivi karibuni ni Simba kucheza chini ya kiwango licha ya kupoteza mchezo. Wanasema kupoteza mchezo ni sehemu tu ya mchezo. Mpira una matokeo matatu: kuweza kupoteza, kuweza kutoka sare na kuweza kushinda. Kwa hiyo ikitokea matokeo moja kati ya matokeo haya hayajatokea, basi ni matokeo ya mpira. Lakini endapo timu inacheza vibaya, hauoni kitu ambacho inatafuta, wachezaji wanaonekana kama wamechoka hivi, wachezaji hawana motivation, wachezaji hawajui kitu ambacho wanakicheza, ndo mahali ambapo mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kuweza kukasirika. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kukifanya Sven sio tu kupata matokeo ya pointi tatu, bali wana Simba wanataka wakiona kabumbu lile likitandazwa vizuri kwenye zile kwenye pitch, wakitaka kuona ile soka samba yenyewe ya Simba Sports Club ikiweza kutandazwa hasa inapocheza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo pengine tutashuhudia mabadiliko pengine kwenye kikosi, hasa eneo la defense ambalo limeonekana kulalamikiwa alipocheza Sergio Pascal Wawa pamoja na Kennedy Wilson. Pengine ni nafasi ya kupewa nafasi mtu kama Yusuf Mlipili ambaye ameweza kuonekana hajacheza muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, lakini wana Simba wengi wakiamini kwamba ana uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo pengine tunaweza kushuhudia pengine kesho akicheza Tyron Santos au na Sergio Pascal Wawa, ama akicheza Yusuf Mlipili, ama akicheza Kennedy Wilson, vinginevyo ambavyo mwalimu Sven ataweza kuona na jinsi ambavyo mashabiki wataweza kufurahia mchezo huo. Kwa hiyo so far kuna mashabiki wengine wamesafiri kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea pale mkoani Morogoro kwa ajili ya kwenda kuipa support Simba Sports Club, kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia mchezo huo na kuipa support ili waweze kupata alama tatu muhimu. Lakini ya Sven Vandenbroeck ndo hayo ambayo nimeweza kukueleza, akitanabaisha, akiwaahidi wana Simba kwamba liwake jua linyeshe mvua, basi atahakikisha anaweza kutafuta alama tatu muhimu licha ya changamoto ambazo ziliweza kutokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania kwa ajili ya kuweza kupoteza. Baada ya kupoteza mchezo huo tulisikia changamoto hizo, lakini yeye ameweka nyuma yaliyopita na kuhakikisha kwamba taarifa zote zinazoendelea kwenye vyombo vya habari, tetesi zote ambazo zinamsema yeye vibaya, tetesi zote zinazomhusisha Patrick Aussems, sijui wachezaji wamefanyeje, mara sijui kocha Selemani Matola anaondoka, mara sijui Selemani Matola hawaelewani na yeye, zote ameziweka pembeni na anahakikisha kwamba anafanya kazi ambayo inampeleka katika mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar na kuhakikisha kwamba anaweza kupata alama tatu. Hebu nipe mawazo yako wewe kama mshabiki wa Simba Sports Club, unangetamani nani ambaye hajacheza muda mrefu ndani ya kikosi aweze kushiriki kwenye mchezo huo wa dhidi ya Mtibwa Sugar, na unahisi ni yupi aweze kutoka kwenye kikosi cha kwanza na ni yupi aweze kuingia? Niachie mawazo yako Alafu tutaona jinsi ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza kuyafanyia kazi mawazo mbalimbali ya mashabiki ambao amekuwa akitolewa, ama mawazo yake yeye anawaza kitu gani kuelekea mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu muhimu kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa majira ya saa 10 jioni kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.